Naitwa Carol Ayuma. Nilijua Willstone Homes nilipoenda kwa website nikaangalia, nikaona hizo nyumba za Willstone na nikapenda. Nilipotuma message nilipigiwa simu na agent mwenye anaitwa Morris Mwendwa. Sasa yeye ndiye aliniambia kuna visit on a Saturday, nikakuja nikatembea, tukaona hiyo Willstone nyumba yenye zilikuwa zimekwisha. Kuna mama mmoja nikaongea na yeye na nikafurahishwa sana vile alikuwa ameshatengeneza boma lake, na akaniambia njoo tuishi. Sasa nikamwambia nitakujaje tuishi na nasikia hapa nyumba zimekwisha. Tukatembea Grand View tena, tukaenda Espark 1 na Espark 2 kwenye bado mjengo haijaanza. Sasa Grand View nikaambiwa nyumba tatu peke yake ndo zimebaki. So nikaambia Morris, mimi nimependezwa na hapa, wacha niende nitafute pesa. Nimetafuta pesa, Morris amekuwa ameni encourage na nikakuwa na imani ya kwamba nitapata hiyo pesa. Na jana tu kwenye pesa iliingia, nikafanya deposit ya kwanza, na ndio manake niko hapa. Manake nilikuwa nimepata message nikaambiwa kutakuwa na tiles, kuchuziwa tiles leo. Sasa nilikuwa najiuliza watu wataenda kuchoose tiles na mimi nijipeleke huko na sijanunua nyumba. Lakini nashukuru Mungu sana, pia nashukuru Willstone kwa kuwa na hiyo imani ya kwamba nilikuwa na interest ya kupata nyumba na I was going to get money and pay. And I really thank God and I thank Morris for being patient. I've liked this Grand View. I like the estate. I like the small community the way it is. Na natarajia kuingia nyumba. Nimechagua tiles na hata kabla nikuja kuchagua tiles, my daughter alikuwa ameniambia ukichagua tiles chagua zile za 40 by 40, maana yake nyumba inaonekana kubwa. Na nilidhani nitapata zile 30 by 30 ama 33 by 33, lakini nimepata hizo 40 by 40 na nimefurahia sana. Nimechukua color yenye nimependa and I hope it will already, I'm already imagining how the house will look like. Mimi ningependa kuwaeleza wenzangu wale wako kule nje ya kwamba Willstone Homes ni kampuni ambayo iko na watu wenye wako na mwelekeo ama wako na maono ya kuhakikisha ya kwamba watu wanatakiwa wapate nyumba yao. I trusted them and they trusted me and that's why I'm here and I already have a house.